Tukio kubwa kabisa ambalo limeweza kutokea ni tukio ambalo kijana Hamza alionekana karibu kabisa na ubalozi wa Ufaransa akifyatua risasi, ambapo majibizano kati yake na askari polisi waliokuwepo eneo hilo yaliweza kusababisha vifo vya watu watano mpaka hivi sasa, ambapo vifo ambavyo viliripotiwa awali kabisa ilikuwa ni vifo vya askari watatu pamoja na mlinzi wa kampuni binafsi ambao moja kwa moja waliweza kufariki eneo la tukio, lakini kifo cha huyu mtu mwingine kilichotokana na majeraha ya risasi pia kimeweza kuripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari. Tukio hili kubwa kabisa la kutisha limeweza kuibua maswali mengi sana, huku likihusishwa na maswala ya ugaidi. Kwa namna moja ama nyingine, jambo hili limeweza kuleta taharuki, ambapo baadhi ya wanaharakati wameendelea kulichambua na kuona tukio hili pengine likawa linahusianishwa na ule ugaidi ambao mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe anatuhumiwa nao. Kama ambavyo nafahamu ya kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe anatuhumiwa na ugaidi pamoja na kula njama za kutaka kuua viongozi wa serikalini. Kadi ambayo inaonekana ikitembea sana katika mitandao ya kijamii inamuonyesha Hamza ambaye ametenda tukio la ufyatuaji risasi na kusababisha vifo, lakini ambapo baadaye askari polisi waliweza kumpiga risasi naye mwenyewe kupoteza maisha. Katika kadi hiyo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo ni ya kielektroniki kabisa imemwonyesha kijana huyo Hamza akiwa ameipata hiyo kadi mwaka 2009 kutokana na detail ambazo zinaonekana katika kadi hiyo, ambapo Godbless Lema amekuja kwa kulalamika kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakijaanza kutoa kadi za kielektroniki mwaka 2009, bali kadi za kielektroniki zimeanza kutolewa rasmi 2021. Hivyo tukio ambalo limetokea karibu kabisa na ubalozi wa Ufaransa lisihusishwe kabisa na masuala ya kisiasa wala lisitumike kukichafua Chama cha Demokrasia na Maendeleo.